Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wilayani Kilombero mkoani Morogoro wamesema hifadhi ya taifa ya Mlima Udzungwa imekuwa na tija sana kwao, ambapo sasa inaendesha maisha yao. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wananchi hao wamesema hifadhi hiyo imegusa maisha yao na sasa wamekuwa wa mfano ndani ya jamii, huku wakiendelea kusomesha watoto.
Nimenufaika, kuna mtoto wa kakangu alifariki, ni mtoto yatima, napo nasomeshewa na Regrow. Kwa hiyo nimenufaika na vitu hivyo na nimenufaika pia na elimu.
Maisha ya kuungaunga ni maisha yasiyokuwa na mwelekeo wowote ule, maisha duni, ndio maana maisha ya kuungaunga. Lakini sasa hivi nasema kwamba ni mama ambaye najiamini na mambo ninayaweza, maisha yangu yako vizuri.
Tusingekuwa karibu na hifadhi ya Udzungwa au kuwa karibu na au tungekuwa tunalinda hii hifadhi isingekuwepo, na sidhani kama tungefikia hapa leo. Kwa hiyo kupitia hifadhi ya Udzungwa au kupitia mradi wa Regrow tumeweza kunufaika hapo.
Tukianza hapo mwanzo, katika maisha yetu ya kawaida, watu wengi walikuwa wanategemea shughuli za uchumi huku juu, kwa maana ya kwenda kupata kuni, kuchimba dawa. Wengine walikuwa wanafanya ujangili wa kuwinda wanyama na vitu vya aina mbalimbali.
Tuendelee na Kurasa. Madereva wanaotumia kituo cha mabasi cha Mbagala wameiomba serikali kuwawekea kokoto au zege ili kupunguza mashimo yaliyopo kwenye kituo hicho, kwani kinasababisha magari yao kuharibika. Wameiambia Kurasa kuwa inapofika nyakati za mvua hali huwa mbaya zaidi, kwani hata abiria wanakosa kwa kupita kutokana na madimbwi ya maji.
Tunashukuru Mama Samia, tunampa tena mitano kwa sababu hali hii yote kwa ajili ya Mama Samia, mitano tena. Mama Samia yuko imara na sisi tuko imara nyuma yako. Tunapambana na wewe kwa hali na mali, lakini hali yetu kidogo hapa tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano aina yoyote hata zege tu kidogo tu, maana hii ishakuwa stendi kubwa bwana.
Siku hizi za mvua hizi stendi inakuwa na changamoto kwa sababu kunakuwa kama kuna kibonde fulani hivi, wewe panapokuwa kunajaa maji ina maana hiyo pia inakuwa ni kero, hata abiria akiingia ndani anakuwa anakutana na hali ambayo si nzuri kidogo. Kwa hiyo tulikuwa naomba serikali kama ijaribu kutuangalia kidogo, kutuwekea hata zege stendi, kwa sababu ni stendi ambayo inaheshimika, stendi ya magari ya kusini, na sasa hivi watu wameshaanza kuipenda stendi hii.
Kwa ujumla humu ndani inatakiwa bado inatakiwa uongeze ufanisi zaidi ili kupangilia mpangilio wa magari, kwa sababu bado yanaingia ile shaka. Ukija kukuta mchana hapa magari mengine yakishaingia hapa, mabasi kuna haya madaladala yanaweka foleni mchana, hakuna abiria. Hayo sasa ndio yanasababisha vurugano wa humu ndani zaidi. Kwa hiyo basi inawezekana waongeze kidogo ufanisi zaidi. Mimi nafikiri kidogo hilo wamejitahidi kwa humu ndani, kwa sababu maji sasa hivi hayajai sana humu, wameshatengeneza mifereji, maji yanaondoka hivi. Kinachotakiwa tu ni usafi zaidi.
Na tumalizie Kurasa. Kampuni ya mawasiliano ya Yas Tanzania jana Disemba 20 mwaka 2024 imekabidhi zawadi kwa washindi 8 wa promotion ya magifti ya kugifti mwaka 2024. Yas imekuwa ikiendesha promotion hiyo kwa muda wa wiki 12, ambapo hadi kufikia sasa kiasi cha shilingi milioni 178 kimetolewa kwa washindi mbalimbali sambamba na zawadi za simu za mkononi.
Mimi ni mmoja kati ya washindi ambao wameshinda ndani ya wiki hii, ambao nimeshinda simu janja. Najisikia furaha sana kuwa kati ya mshindi wa Yas.
Nilipigiwa simu kuwa nimeshinda milioni 1 kwenye Mixx by Yas. Na nashukuru sana kwa zawadi hii niliyopewa na Mixx by Yas. Umeona, na hela na tumaini nitapoipata nitafanyia katika mazingira yangu ya kuongezea msingi wangu wa biashara, na nyingine nitajua jinsi ya kufanya kama nitapata kidogo riziki nyingine katika sikukuu hii ya Krismasi inayokuja. Pia nipende kuwashukuru Mixx by Yas kwa kunipa zawadi hii.
Nimefurahi sana kupigiwa simu kuwa nimepata zawadi kupitia magifti ya kugifti. Nimefurahi sana. Naambia mama wenzangu wafanye miamala ya Yas by Yas ya kila siku ili mradi wapate ushindi. Huu ushindi sio wa uongo, ushindi ni wa ukweli.
Kwa upande wake, meneja wa wateja maalum kutoka Mixx by Yas Mary Luther amewapongeza washindi wa magifti ya kugifti wa wiki hii ya 6.
Mpaka sasa tumeshapata zaidi ya wateja 300 waliojishindia zawadi mbalimbali. Naomba niwakumbushe kwamba kuna zawadi za milioni 1 moja, milioni 5, milioni 10 ambazo tumekuwa tukizitoa kwa wiki zote zilizopita.
Na bado tutaendelea kutoa zawadi mbalimbali mpaka mwisho wa kampeni hii. Bado kuna wiki 7 zimebaki za kuendelea kutoa zawadi mbalimbali. Tunaendelea kuweka furaha kwenye nyuso za wateja wetu katika kampeni hii au katika kipindi hiki cha sikukuu. Na habari kubwa zaidi ni kwamba mwisho wa mwaka huu au kuingia mwaka mpya tutakuwa tunatoa zawadi kubwa kabisa ya gari 0 kilomita aina ya Kia Seltos. Kwa hiyo endelea kufanya miamala ili uingie kwenye draw hiyo kujishindia gari.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa hii leo, jina langu ni Runama Bai. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.